Mheshimiwa Mdee, halafu nataka nisikie Pangani, maana tuna tatizo katika Aweso, nitakutambua baadaye baada ya Mheshimiwa Mdee.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivi karibuni tumeshuhudia kwa ukatili kabisa na pasipo kuzingatia haki za binadamu, kwa kisingizio cha kutunza mazingira, serikali ya Chama cha Mapinduzi imebomolea wananchi ambao wanaishi kwenye mabonde na pembezoni mwa mito. Lakini tuna taarifa vile vile kwamba miaka 4 iliyopita wananchi hao walitakiwa wahamishwe kutoka mabondeni kupelekwa Mabwepande. Sasa kuna taarifa vile vile kwamba mgawanyo wa viwanja vya Mabwepande ulifanyika kinyume na utaratibu. Je, serikali iko tayari kumwagiza mkaguzi mkuu wa serikali afanye uhakiki wa viwanja vya Mabwepande ili tujue nani alipata nini na kama kuna tatizo lolote hatua mwafaka zichukuliwe ili wananchi waliotarajiwa kupata waweze kupata haki yao?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi tu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala la bomoa bomoa lililofanyika Dar es Salaam Msimbazi lilizingatia sheria na taratibu zote zilifuatwa, na kwamba nachotaka kusisitiza tu hapa kwamba hakuna tatizo lolote. Mkaguzi wetu wa hesabu za serikali, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anaomba kwamba kama kuna mambo ya kutaka kujiridhisha, sisi tuko tayari afanye hiyo kazi, lakini sheria zote zilizingatiwa. Na waheshimiwa wabunge niwaambie, dunia sasa hivi imefikia kwenye wakati mgumu sana katika swala hili la mabadiliko ya tabia nchi. Ni lazima sisi viongozi wote tujipange na tuwe mstari wa mbele kuambia wananchi wetu waondoke mabondeni, kwa sababu mafuriko sasa ni swala ambalo litaendelea kuwa permanent kulingana na madhara ambayo yako sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni lazima sisi viongozi wote tuwe firm kuambia wananchi wetu bila kumumunya maneno, wote waondoke mabondeni kwa sababu ni kwa ajili ya afya zao na maisha yao. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwamba mkaguzi afanye hiyo kazi, kwa sababu jambo hili lilifanyika kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria yetu ya mazingira, kwa maana ya kifungu cha 57(1) ambacho wananchi hawapashwi kuishi ndani ya mita 60 ya mabonde au mito au bahari.
Kwa mwisho, Mheshimiwa Aweso.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ni donda ndugu kwa mji wa Pangani. Na kwa kuwa mji wa Pangani ni mji mkongwe ambao umejengwa pembezoni mwa bahari ya Hindi na mto Pangani. Je, ni lini serikali itajenga ukuta wa mto Pangani, kwa sababu ni ahadi ya muda mrefu na fedha zake tayari zipo kwa serikali?
Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepania na penye nia pana njia. Tutaujenga ukuta huo na fedha tumekwisha kupata, na tunatarajia mwezi wa 4 mwaka huu, April 2016, tutaanza ujenzi wa ukuta wa Pangani ili kuhakikisha na kuhakikishia wananchi wa Pangani kwamba maisha yanaendelea pamoja na matatizo makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile maisha lazima yaendelee. Tutatumia fedha za wahisani kufanya jukumu hili, lakini pia tutaendelea kutenga fedha katika bajeti kwa fedha zetu za ndani kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi salama pamoja na athari hizo kubwa za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinajitokeza hapa nchini.
Asante, tunaendelea.